SMG.
Oya, mwanangu unaipata hii movie?
Naipata sana.
Wao mwanangu anaua hatari huyu. Da.
Hatari.
Ila hii movie sasa sijui mwanangu nikaianga. Hii hapa mwanangu nimekuja kupewa jana. Ila ngoja kwanza. Wakumbuka yule mzee jana ile siku ile?
Eh, afu niko nataka niko bichu hicho. Hey.
Jamaa kapigika. Ila siku mwenzake kamponza.
Kamponza sana. Ni alomponza jamaa loka hapa.
Ila mimi niliwaambia mimi yule mjamaa bandidu atakuja kuwaumiza, hamjanisikia. Yule jamaa bandidu atakuja kuwaumiza, hamjanisikia. Mwenzenu kapigika pale pale. Ah! Ah!
Sasa hii movie sasa.
Tena msinikumbushe.
Kwa channel wapi?
Eh?
Sasa movie tunaipata wapi sasa?
Ah. Hii movie da. Tapandisha juu baadaye. Da, ila mwanangu baadaye tumfale du mwanangu tukampe pole. Sio kwa kipigo kile.
Kipigo kama cha mbwa koko.
Da. Sasa mwanangu baadaye. Mimi natoka.
Bamdogo. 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 Bamdogo.
Naam, ba mdogo.
Bamdogo, mbona kama hivyo una mawazo? Muda upo hapa nikajua muda utakuwa masjidi.
Ah, nilikuwa mbali ba mdogo.
Ulikuwa mbali bamdogo wakati nakuona hapo na nikajua bamdogo mida utakuwa labda umeenda masjidi, maana hii saa 7 dakika 43.
Kaa kwanza hapa.
Bamdogo, maana hili jambo la hili. Maana ukiniambia nikae bamdogo unaweza ukaniambia bamdogo ngwanga vibelegesheni ninge masjidi. Hey, niambie babangu mdogo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Heri.
Ah, jambo la hili bamdogo kwa sisi Waislamu kusalimiana, lakini midai bamdogo ungwa masjidi.
Ba mdogo, mimi nataka nijitegemee.
Bamdogo, kwa watoto wa Kiislamu kuanzia miaka 18, miaka 19 kujitegemea ni jambo la hili, na imani bamdogo utakuwa umepata kazi ya muhimu mpaka unataka kujitegemea.
Eh, maana nimeshakuwa sasa. Unajua kubanana sehemu moja na kuwa haiswi.
Kwa sisi Waislamu kukaa sehemu moja kawaida, lakini kama umeamua kujitegemea peke yako bamdogo ni jambo la hili, au kuna kitu gani bamdogo unataka kunielekeza?
Ni hilo jambo tu ndo ambalo lilikuwa linaniwazisha sana. Lakini kingine ba mdogo,
Eh.
ni juzi
Ndio unakumbuka juzi?
nilikupa ajenda ya Aisha.
Maana yule ni mdogo wako, lazima unigie ajenda. Akifanya kitu kibaya lazima uniambie, maana Aisha ni mdogo wako, usikubali aharibikiwe mbele yako. Unaona
Sasa ulivyoipeleka kwa mdogo sivyo. Maana da kanikuta kibarazani pale, kaniwakia sana.
mama yako mdogo huyo.
Hicho ndo kimenifanya pia niwaze, yaani niwaze zaidi, niwaze zaidi.
Bamdogo, na kingine nataka nikwambie kitu hiko kimoja. Yule ni mtoto wa kike bamdogo, mimi ndo nimemuoa, yeye hajanioa. Na kingine bamdogo, hapa ni kwako, usiwe na mawazo hivi bamdogo, utajinyonga, utafariki dunia.
Mimi nataka Aisha asome.
Kweli. Na mwanangu akisoma dini ya duniani na ya hela inakuwa inaswima namna mtu mtaa mzima. Mtoto yoyote aliyosoma dini mbili au masomo mawili ya hela na mambo ya kidunia, Maana ukisoma kitabu cha dini mambo ya hela, ukisoma mambo ya shule kitabu cha dunia, unakuwa unasui kwa Mwenyezi Mungu na lazima vitishwe.
Ni kweli.
Hey.
Ni kweli kabisa, ila ndio hivyo ba mdogo. Mimi natakiwa nijitegemee ili niweze kusaidia. Kwa sababu nikiwa hapa kidogo naweza toka kwa zana.
Mama yako mdogo mimi nimemuoa, yeye hajanioa. Iba mdogo, hii mimi kwenda masjidi. Tufanye fanye ba mdogo, mimi natangulia kupigia.
Wewe si umetoka masjidi sasa?
Mimi ba mdogo nilikuja kumwangalia maisha. Na ushaniambia hivyo naweza nikaenda huko nikatoa uzu wangu. Sio ba mdogo, bora niende moja kwa moja masjidi.
Kweli.
Na ba mdogo mimi nina imani natangulia masjidi, utakuwa unanifuatilia nyuma nyuma, sababu siwezi kwenda masjidi wewe upo.
Anaoga kwanza.
Ni lazima ukaoge ba mdogo. Lakini mimi natangulia masjidi bwana.
Sawa.
Nataka nikazini, hii mideo kwenda kazini. Nataka nikazini kidogo na mdogo, na imani utakuwa unapo nyuma yangu.
Sawa.
Haya ba mdogo bwana, mimi nakuacha bwana. Lakini mawazo asifiki.
Ila si ungekula kwanza?
Ba mdogo, kwa sisi Waislamu kuna lazima kula sunna, lakini lazima tumsalie Subhanahu wa Ta'ala kwa tazina.
Au leo kwa sababu leo Alhamisi umefunga.
Ba mdogo, kumbe unalijua hilo eh? Ba mdogo, mimi ngoja niende masjidi kidogo bwana. Ba mdogo, mimi natoka lakini wewe nyuma yangu.
Sawa ba mdogo. Sawa.
Ba mdogo, nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na mawazo mengi, ukikaa hivi hata ukisema mama mdogo, mimi ananinyanyasa, inakuwa ipendezi. Mbona yule mama yako mdogo na baba yako mdogo? Kwa sababu kunyanyasa uso na kama kunyanyasa.
Ngoja mimi nikaoge pale.
Mimi ngoja niende masjidi kidogo bwana.
So wanangu siku nilicholesha pale kama nisubiri naenda mara moja hapo kula afu nije kupitia ndo kijuu tukaingize movie. Sasa mbona hujarudi?
Sasa ngoja swali. Mimi na wewe naye kamchelewesha mwenzake.
Wewe unanicholesha.
Wewe mwanangu, wewe sijui una nini. Mimi nimekwambia hivi, mimi napanda pale juu. Wewe ukija utanikuta pale juu tukaingize nini? Movie. Hujaja.
Subiri sasa. Wewe ndo unaniambia pale nisubiri kwanza niende nyumbani, nisubiri hapo naenda kula mara moja lakini nikirudi na unaenda fresh yako afu nirudi tuende juu tukaingize movie. Sasa mbona hujaja?
Wewe ulikuwa ushapagawa na njaa. Kuvuruga. Mimi nimekwambia mimi napanda juu, utanikuta pale. Tutaenda wapi? Tutaenda kuingiza nini hiyo movie? Hujaja. Mimi kaondoka. Sijaona haja ya kubaki.
Sasa mwanangu umezingua sana. Umenicholesha sana. Nimekaa hapa nimesubiri wewe. Mbona mtu atokei? Mpaka saa 12 nimekaa hapa.
Basi tumecholeshana, sio wewe unaniambia mimi ndo nimekuchelewesha, tumecholeshana. Kumbe mwanangu uko hapa. Oya, sikiliza. Eti wewe mwanangu Riziki uko wapi?
Oh mwanangu. Ni mpaka toka tuachane siku ile pale. Mpaka leo hii sijamtia machoni mwangu.
Ila hata kama mwanangu wewe mieyusho. Wewe mieyusho sana. Wewe pale umemwambia sijui mwenzako aenda kikamata anakamata, oh nini? Mwenzako kaenda kapigika.
Yaani ndo umemnyosha. Mwenzake sijui mimi nimekamata fresh nini kama kawaida nimeishi naye. Sasa mwenzako kapigika kasepa mpaka hajaonekana.
Jamani jamani jamani.
Ina maana mpaka nyinyi wadogo zangu mnajua moja kwa moja mimi.
She.
Wa vipi?
Vipi jamani?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tupo bwana.
Naona mmetulia hapa.
Kama unavyoona.
Sawa.
Tukae hapa.
Sasa.
Sasa mwanangu yule umemcholesha sana mwenzako kapigika mpaka leo hayupo, sijui kama mkoa gani yani. Mtaa mzima.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Pale mwenzako ungepata tahadhari. Oh, nenda kwa yule binti ni mwanafunzi, hata ukienda pale kidogo kutakuwa kuna usawa. Mwenzako angeenda hata kwani kwa tahadhari. Sasa ulivyomwambia mwenzako akamate, kaenda kweli kapigika. Mpaka leo hatujui alipo, sijui kama nchi.
Bana wewe pale sasa umesikia yule pale kaenda kapayuka.
Sikia nikwambie. Umenisikia? Kwa hiyo nachukua moja kwa moja hapa kama mimi ndo nimemponza yule mshikaji kabisa.
Ndio.
Hiyo ndio.
Ndio hakika kabisa mimi ndo nimemponza yule mshikaji.
Ndio.
Ndio maana ndo simu pale maana nimekamata vizuri fresh eh. Na yule pale alipopita naye kaenda pale. Bazaki kamuona kapigika.
Kwa sababu wewe mwanangu wewe umepayuka.
Ina maana mimi kwamba oh leo nimekula mavi wadogo zangu na wenyewe mtakula, si ndio?
Na mimi nikuulize swali. Maji ukiyavulia nguo shati ufanyaje? Si uyaoge?
Nyinyi ngojeni, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa ulivyomwambia mwenzako pale.
Nyinyi vipi mbona tangu nimefika hapa mnazozana zozana, tatizo nini?
Sikiza brother nikwambie.
Eh.
Huyu kamchosha mwenzako.
Umjamaa huyu amemwambia nani mwenzake pale kulikuwa kuna mchumba amekuja.
Eh.
Ushanipata eh?
Eh.
Mimi nikamwambia ule mchumba amekuja pale kwa mama Kibonge pale chini, kuna mchumba kaja.
Eh. Mchumba gani kwanza?
Ushanipata, anaitwa Aisha.
Aisha.
Kadakia mada.
Eh.
Oh, yule mchumba mwenyewe ishi naye ukitaka kukamata umekamata. Mchumba yenyewe poa. Akamshawishi mwenzake kwa mjamaa mmoja aitwa Riziki.
Eh.
Akamshawishi. Sasa yule mchumba si akapita. Yule mjamaa
Ndio.
Alafu sikia kwanza sikia, nilimwambia yule jamaa kuna kidali pekee kumpiga akawa na bishi sijui nini.
kaenda.
Kidali mwenyewe kidali poda. Atakuja kuwapiga akawabishi jamaa akamchinja mwenzake sijui fresh kakake mwenyewe zingui.
Sasa yule si mwanafunzi yule nyi?
Ndio mwanafunzi.
Sasa nyinyi mnakaa hapa mnaanza kuongelea mambo hayo ya wanafunzi haya, baada mwanze kuongelea mambo ya hela, nyinyi mnaongea mambo ya wanafunzi hapa. Alafu mwenyewe nimekuja leo bado mnaendelea kuongea mambo ya wanafunzi hapa. Mimi siwezi nikakaa na nyie bwana, bwana niondoke.
Ah, wewe ondoka ndio sinye kuita hapa toka. Kwa sababu mimi nikikuangalia blaza, hebu ondoka tu kwa sababu ushanitoa katika mood kwanza. Ah. Ila mwanangu wewe, mimi nakwambia ulichokifanya sio poa kabisa.
Umefanya mwenzako vibaya mwanangu.
Mwenzako hata hatujui alipo sasa hivi, hata hatujui alipo.
Sijui ana hali gani mpaka muda huu.
Shoga zangu, juzi kakaangu kanituma. Unajua chocho cha kwetu pale? Nimekutana na makaka na shoga yangu wamekaa. Wanakusimanga AISHA AISHA. Mimi nikasema AISHA gani? Shoga yangu nageuka nyuma, nasikia AISHA AISHA simama. Mimi kusimama tena shoga yangu namuona yule kaka. Unamjua shoga yangu?
Namjua yule mkaka mwenye midevu devu yake.
Shoga yangu yule midevu yake kama ngozi ya uda shoga yangu. Kaniita, afu unajua dada kakaangu kida.
Namjua mwenzangu, ndio maana nikijaga pale kwenu, nikimuonaga tu pale mlangoni, siti hata AISHA naifanya kana pita njia vile.
Kwanza shoga yangu na wewe, yule kaka hajakutongoza?
Alinitongoza shoga yangu kisimani. Hey, bado tena mnalipelekea wapi shoga zanguni?
Mimi ndio maana nikamwambia mimi mwanafunzi mwenzenu, bora tusome.
Ndio maana yake msome tu.
Kwanza sikilizeni niwaambie. Kuna kaka wale wamekaa wale group wengine wale, yule mmoja sio kaenda wapi aloniita. Yule wengine wale shoga yangu wapo pale. Umewaona? Tumewaona. Hey. Tukafati shoga yangu, tukafati.
Kabisa mwanangu, umefanya hadi mwenzako kapigwa mpaka sasa hivi hatujui alipo mwanangu.
Kapotea sijui wapi mwanangu.
Ehe, bora nipowakuta. We kaka wewe kupa naogopea nini wenzako pale mmekaa kibarazani mna AISHA poa ushe kuniona. Ushe kuniona eti AISHA poa unanichukulia baridi eh? Na nyinyi kazi za watoto hamna hata kazi za kufanya mnakaa hapo. Mjafanya kazi za mwake za mwalimu wenu huko. Kwanza ulioni AISHA jina la mke wa mtume. Uone hata aibu. Kwanza kaka ngoja na muda kidali angekuja angewapiga pale. Pale nyinyi kashampiga yule mwingine. Je, angekupiga na wewe? Mbona mnakimbia kama nyinyi mnajifanya nyinyi poa tu?
Na nyinyi wadogo wazima mmekaa.
Na hamna kazi hata za kufanya, bora mngefanya tu kazi zenu za nyumbani mnakaa tu hapo
Sasa jamani, sisi tumefanya kosa gani mpaka yanatukuta hayo?
Hamna ukuta wala sinyenge hapa jamaa, mtoto ule hata aibu.
Kama vile
Siku nyingine msirudie.
Muonage aibu,
Muonage aibu eh.
Ila mwanangu wote unataka wewe mwanangu mpaka sina kuja kuchambua hivi mwanangu.
Mwanangu.
Hebu kama mwenyewe bwana, hebu toka bwana.